Yaani na masikitiko ndani ya moyo kunaumia vibaya sana. Sisi tumeumia, wengine wamekufa na pressure. Anawaza ataenda kulala wapi, atakaa wapi, hela hamna na nyumba imebomoka, anakufa. Yaani naongea hivyo kwa uchungu kwa sababu tumeona kwa macho yetu hivi hivi zile nyumba tulijenga kwa matatizo na kwa mateso. Nakumbuka jinsi tulivyokuwa tunashinda tunateseka ili tujenge zile nyumba. Kwa kweli hatujatendewa haki, tunadai fidia. Tunataka tupewe fidia. Tumeshaharibiwa kila kitu.
Ni baadhi ya wananchi waliojitokeza kusikiliza kero zao katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, ambaye mkuu huyo wa mkoa Halima Omar Dendego amezindua rasmi kliniki ya kushughulikia kero za wananchi wa mkoa huo. Kwa upande wao, wananchi wameshukuru kwa kuanzishwa kwa kliniki hiyo, huku wakiwa na matumaini itawapunguzia kero zao za muda mrefu.
Kwa mtindo huu aliyekuja huyu mkuu wa mkoa wa Singida, naona katika mambo ya kero, mambo ya nini yote yataisha, kwa sababu yuko vizuri. Bwana yuko vizuri sana. Sisi tunachodai kuhusu vile tulivyobomolewa zile nyumba, sisi kitu kikubwa ni fidia. Umri niliokuwa nao mimi sasa hivi siwezi kujenga nyumba. Nachotaka mimi ni fidia, au kwa Kiswahili kingine wanasema maokoto. Bwana, maana nyumba yangu mimi nilijenga mwaka 1970. Sasa 70 na 2024 miaka mingapi? Si karibuni 50. Kwa hiyo sisi tunachodai kwamba tupate fidia angalau hata kama ikiwa hela kidogo. Kwa sababu kwanza walituita kwa mkuu wa wilaya aliyepita yule, akasema hebu njoni tena. Tulikuwa na meya, tumeingia kwake, akasema mnataka shilingi ngapi? Kwa mimi nataka shilingi milioni 10 10, fanyeni flat rate milioni 10 10. Wakasema tokeni nje, tukatoka nje, nende mkajadiliane vizuri. Tulipotoka nje tukasema kama hao wameshindwa kutulipa milioni 10, basi watupe milioni 8. Baada hapo tukarudi ndani. Tuliporudi ndani tukaambia jamani, mmeshindwa kutulipa milioni 10, basi tupeni milioni 8. Wakasema milioni 10 hakuna, milioni 8 hakuna. Sasa kuna bwana mmoja tulikuwa naye sasa hivi ni marehemu, watu wameshakufa karibuni 6 katika ule mtaa wetu. Kwa hasira akasema basi kama mmeshindwa kutulipa hivyo, tupeni milioni 5 5. Matokeo yake wakasema sisi hatuna hela. Sasa kitu kama hicho ukiambiwa hivyo unafanyaje?
Naitwa Elizabeth Nehemia Marco. Kwa kweli na masikitiko sana. Yaani na masikitiko ndani ya moyo kunaumia vibaya sana. Kwa sababu yale maeneo tulipokuwa tunakaa ni maeneo ya mashamba. Ilikuwa hakuna njia pale. Kwanza nyumba zenyewe zilikuwa hamna, zilikuwa ni nyumba moja moja. Tulipokuwa tunakaa sisi mpaka mnadani ilikuwa ni mapori. Ilikuja kutokea tu kwamba barabara inataka kupita kwa ajili ya maendeleo, tukakubali. Na isitoshe zile nyumba tulijenga kwa matatizo na kwa mateso. Nakumbuka jinsi tulivyokuwa tunashinda tunateseka ili tujenge zile nyumba. Lakini baada ya hapo tunabomolewa nyumba. Pale mimi kulikuwa kuna nyumba ambayo kulikuwa kuna kaa wapangaji na nilikuwa najitosheleza kuchukua hata ile kodi niweze kujimudu. Nyumba zimebomolewa. Baada ya kubomolewa nyumba, sio kwamba zinabomolewa, unabomoa mwenyewe kwa mikono yako. Fikiria nyumba ya mwaka
69.
1969, ubomoe lile bati, ubomoe ile mbao, ubomoe yale madirisha na ile milango, kila kitu kimeharibika. Na baada ya kubomoa unapeleka wapi? Pale hakuna kitu tena. Yanakaa nje, yanapotea, yanaharibika. Mvua inakwisha, yananyeshewa, hamna kitu. Tukaambiwa tunapewa viwanja Mwaja Kitopeni. Mwaja Kitopeni nauli yake pekee ni 1500. Kuchukua vile vitu tulivyovibomoa kuvipeleka kule haiwezekani. Na kule tunakopewa ni kiwanja kitupu. Na bahati mbaya viwanja vingine kama mimi nimepewa sehemu mkondo wa maji unapita. Haya, tunarudi utajenga na nini? Kwa kweli hatujatendewa haki, tunadai fidia. Tunataka tupewe fidia. Tumeshaharibiwa kila kitu. Nyumba huku hamna. Vitu tulivyobomoa vimeharibika vyote. Mkienda wenyewe sasa hivi ni magofu matupu. Na vile tulivyobomoa vimeshaharibika. Na uwezo wa kupata hela sasa hivi kipato ni ngumu, na uwezo wa kununua tena bati sasa hivi utanunua na kitu gani? Hivi unapombomolea mtu nyumba, alafu unamwambia unampa fidia, unampa kiwanja kitupu, ataenda kukaa juu ya kiwanja? Ataishije kwenye kiwanja? Naomba serikali kwa kupitia mkuu wa mkoa watusaidie. Sisi tumeumia, wengine wamekufa na pressure. Anawaza ataenda kulala wapi, atakaa wapi, hela hamna na nyumba imebomoka, anakufa. Yaani naongea hivyo kwa uchungu kwa sababu tumeona kwa macho yetu hivi hivi watu hawana vitu, nyumba zinabomoka, na zile nyumba zilikuwa za tope, zingine limebomoka, yameshabomoka yote yamekuwa magofu, lakini alikuwa anaishi kwa raha. Tumekubali serikali ipitishe maendeleo. Baada ya kupitisha maendeleo ni kumakao, lakini wengine wameathirika. Sisi tumeathirika. Naomba tulipwe fidia.
Hatuna hela za kujengea.
Ninaomba nitamke sasa zoezi hili la kusikiliza kero za wananchi mkoa wa Singida tumelizindua rasmi. Mwenyezi Mungu atubariki sana tuweze kufanikisha. Leo ni uzinduzi, lakini hii kazi ni endelevu, kwamba kila ikifika Alhamis saa 8 mchana basi tutakuwa tunawasikiliza wananchi wetu kupitia ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya. Na ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa inafanya mara moja kwa mwezi, hasa kusikiliza zile rufaa zilizotoka katika wilaya na halmashauri. Kwa hiyo siku kama hii kila mwezi kwa hapa kwangu itaifanya mara moja, lakini siku nyingine zote za Alhamisi hizo zilizobaki tutakuwa tunazunguka kwenye wilaya mbalimbali kuungana na viongozi wenzetu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunasaidiana kutatua kero. Na kila mmoja tutamsikiliza kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuelekeza na kuhakikisha kwamba tunamrudishia furaha yake iliyopotea. Kwa sababu katika maisha yetu haya mtu akishakuwa na manunguniko, akishakuwa na maumivu, akishakuwa na malalamiko, hata umpe kitu gani kizuri hakiwezi kumsaidia katika maisha yake. Lakini uzuri wa kitu ni pale ile kero inayomtatiza ikatatuliwa kwa wakati, akapata majawabu mazuri, basi unamfanya huyo mtu arudishe furaha iliyopotea. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie huru. Na kila mmoja aliyefika lazima tutatue, ndio tuseme tumemaliza. Sio kwamba tumemsikiliza leo nenda imeisha, hapana. Yale yatakayomalizika leo tunayamaliza hapa hapa. Yale ambayo yanahitaji hatua za ziada tutakubaliana hapa hapa namna gani tunafanya, muda gani tutakuwa tumeutumia kumaliza tatizo lako.